Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo nakuletea update hii hapa inahusiana na albamu mpya kabisa ambayo imetolewa na Darasa. Ni kwamba katika uzinduzi wa albamu hiyo ya Darasa kuna mambo mengi sana yalitokea na watu wengi sana walihudhuria katika uzinduzi wa albamu hiyo, ambapo mmoja kati ya watu ambao walihudhuria si mwingine bali ni Mwijaku au yeye mwenyewe anajiita DC wa Instagram. Kama unavyofahamu ni kwamba Mwijaku huwaga ni mmoja kati ya watu ambao wanatumika sana kwa ajili ya kujua mtazamo wa game la Bongo Flava na mastaa kwa ujumla. Ni mtu ambaye kiukweli huwaga anazungumzia vitu vingi tofauti tofauti na maoni yake huwaga yanapewa uzito na baadhi ya watu katika mitandao ya kijamii. So tunamfahamu kabisa kwamba Mwijaku ni mmoja kati ya watu ambao wana support sana timu ya Konde Gang pamoja na Kiba, lakini pia vile vile ni mtu ambaye amekuwa akikosoa sana timu ya WCB kwa ujumla, yani kuanzia Diamond mwenyewe pamoja na baadhi ya wasanii wake. So ni kwamba Mwijaku bwana amefanya mahojiano na waandishi wa habari katika uzinduzi huo wa album ya Darasa ambayo inafahamika kwa jina la A Slave Become a King, ambapo katika red carpet Mwijaku alihojiwa na pia vile vile alianza moja kwa moja kwa kuikandia timu ya WCB kuhusiana na issue nzima ya kwamba wanatoa ngoma nyingi, kwa sababu walitoa ngoma takriban tatu. Ni kwamba Diamond alifanya kazi na wasanii wake wa WCB pamoja na Baba Levo. Ni kwamba Diamond alitoa ngoma na Rayvanny inayofahamika kwa jina la Woza, alitoa ngoma na Baba Levo inayofahamika kwa jina la Nawashusha. Pia akatoa ngoma nyingine ambayo imefanya vizuri zaidi ambayo inakwenda kwa jina la Bado Sana ambayo amefanya na Lava Lava na imefika mpaka namba 1 on trending ikiwa ni Audio Vision. So baada ya kuzungumzia ngoma hizo ni kwamba Mwijaku amesema kwamba ngoma ambazo zimetolewa na Diamond Platnumz zinahatarisha nafasi ya mziki wa Isha Mashauzi. Yani ngoma ambazo zimetolewa na Diamond Platnumz pamoja na wasanii wake pamoja na Baba Levo ni ngoma ambazo zinahatarisha sana swala zima la career, yani zinahatarisha nafasi ya mziki wa Isha Mashauzi au career ya Isha Mashauzi, kwa sababu tunamfahamu kabisa kwamba Isha Mashauzi anaimba mahadhi gani, na ngoma hizi hapa Mwijaku amezifananisha na taarabu. Yani amesema kwamba wanaimba mipasho, yani WCB wanaimba mipasho. Kwa hiyo nafasi ya Isha Mashauzi katika mipasho iko hatarini kwa sababu ameingia WCB. So hiyo ni kutokana na kwamba kuwepo kwa zile tetesi za kwamba katika ngoma hizo ni kwamba inaonyesha kabisa kwamba WCB au Diamond amemsema sana humo ndani HARMONIZE. Yani zile ngoma zilikuwa ni ngoma za vijembe kwa msanii HARMONIZE Konde Boy, kwa sababu kuna maneno mengi sana mule ndani ameimbwa. Kwa mfano katika wimbo wa Bado Sana kuna maneno mengi sana mule watu wametafsiri kwamba ni dongo moja kwa moja linaelekea kwa HARMONIZE. Pia vile vile katika ngoma ya Nawashusha the same applies, ngoma ambayo amefanya Baba Levo na Diamond Platnumz ni ngoma pia inasemekana kwamba maneno mengi pia mule ndani yamekuwa yakimnyokea moja kwa moja HARMONIZE, ni akiwa kama vile wamemkandia sana HARMONIZE katika ngoma hizo mbili. So hicho ni kitu ambacho Baba Levo ambacho Mwijaku amefunguka, ni kwamba amefunguka na kusema kwamba bwana, kule vijana wameamua waimbe taarabu, wengine ni walefu na vitambi. Hapo alikuwa anamzungumzia Baba Levo moja kwa moja, kwa sababu Baba Levo ni moja kati ya wasanii ambao ni mrefu na ana kitambi. So hicho ndio kitu ambacho amekifanya Mwijaku. Na pia vile vile hiyo imetokana na pia kutokana na issue nzima ya Baba Levo alishawahi kufanya interview na media tofauti tofauti, na alikazia swala zima la kusema kwamba HARMONIZE hana mashabiki, na HARMONIZE ni kwamba kila kitu ambacho kinachoimbwa anasema anaimbwa yeye, lakini sometimes ni kwamba tu mtu anaimba. Kwa hiyo ni yeye mwenyewe HARMONIZE analalamika, anajizungumzia au anajimilikisha nyimbo, anasema kwamba ni yeye ndo ameimbwa lakini wala hajaimbwa yeye. Kwa hiyo Baba Levo ni kama vile amekanusha kuhusiana na situation ya kwamba ngoma ambazo zimetolewa na WCB hivi karibuni ni zilikuwa zikimlenga yeye. Baba Levo amekanusha hayo, amesema kwamba yeye mwenyewe tu anajipachika wala hajaimbwa mtu mule ndani. So hicho ni vitu ambavyo amefunguka Baba Levo, na pia vile vile tusisahau kwamba Baba Levo alishawahi kusema pia kwamba ngoma ambazo katika wasanii hapa Bongo, alitaja list ya wasanii wanne ambao alitoa list ya wasanii wanne ambao yeye amewapa ni list yeye mwenyewe, ni kwamba amesema namba moja, alishawahi kusema kwamba namba moja ni Diamond Platnumz na hana mpinzani, namba mbili ni Alikiba, na hiyo sio tu kwa sababu amempa tu Alikiba hapo kwa sababu Alikiba ni msanii ambaye ana fan base kubwa, lakini katika mafanikio au mauzo katika mitandao ya kijamii, katika zile stream platforms ni kwamba anaongoza Rayvanny kuliko Alikiba. So akitoka Diamond akampa Alikiba, namba tatu akawa Rayvanny, afu namba nne ndiyo HARMONIZE. Na akakazia kwa kusema kwamba HARMONIZE hana mashabiki, bali tu ni kwamba watu ambao wanamchukia Diamond Platnumz ndiyo wanaomsupport HARMONIZE. Hayo yalikuwa ni maneno ya Baba Levo. Sasa Mwijaku aligusiwa pia kuhusiana na hiyo situation nzima na akafunguka mazito kwa kusema kwamba kwanza kabisa Baba Levo yuko katika game ya Bongo Flava kwa takriban miaka 21 kama unakumbuka vizuri. Baba Levo alikuwa katika game kabla hata TMK haijakuwepo. Kama unakumbuka vizuri, ni kwamba Baba Levo ameanza game muda sana, yani ni kitambo kweli kweli. Kwa hiyo yeye mwenyewe Mwijaku amesema kwamba Baba Levo yupo katika game kwa takriban miaka 21, lakini hakuna chochote alichokifanya, na hata hivyo familia yake ye mwenyewe imemshinda kiasi kwamba ameamua awe chawa wa Diamond Platnumz. Wakati ukimtazama huku HARMONIZE ni msanii ambaye ana miaka 6 tu kwenye game na tayari ameshafanya vitu vingi, ameshajitangaza, jina lake linajulikana kila sehemu, anafahamika ndani na nje ya nchi. Na pia vile vile HARMONIZE ni msanii ambaye sasa hivi ana lebo yake na ametoa ajira kwa watu wengi. Yani kimfupi ni kwamba amebadilisha game kwa namna moja au nyingine kwa kuleta ushindani wa hali ya juu. So hivyo ni vitu ambavyo amefunguka Mwijaku na kusema kwamba Baba Levo inatakiwa amheshimu sana HARMONIZE kwa vitu ambavyo amevifanya, ukizingatia ni kwamba HARMONIZE amekuja kwenye game kwa takriban miaka 6 tu na sasa hivi yuko pale anakuwa considered kama moja kati ya wasanii wakubwa sana hapa Tanzania. Na ukimlinganisha na yeye Baba Levo ni kwamba ipo katika game kwa muda mrefu na hamna chochote alichokifanya, ukizingatia amesema yeye kwa mujibu wa Mwijaku mwenyewe amesema kwamba familia yake yenyewe inamshinda mpaka ameamua awe chawa wa Diamond Platnumz. Lakini ukitazama upande wa pili, HARMONIZE ametoa ajira kwa watu wengi ikiwemo wasanii ambao wapo katika lebo yake kama vile wakina Country Wizzy, bila kumsahau Ibra, Chidi na Kili na wasanii wengine kibao. Na pia vile vile ni kwamba ametoa ajira kwa vijana wengine ambao wako pale Konde Gang wakiwa wanafanya kazi tofauti tofauti kama vile kupiga picha na mishe nyingine kibao. So ni kwamba Mwijaku alisisitiza kwa kusema kwamba inatakiwa ukilinganisha vitu hivyo tu inaonyesha kabisa kwamba HARMONIZE amepiga hatua kubwa sana tofauti na Baba Levo, na Baba Levo uwezo kama hana wa kufikia pale alipo HARMONIZE, basi hana budi kumheshimu na sio kumuimba katika ngoma ambazo anazitoa, so au kuzungumza vitu fulani fulani hivi katika interview. So hayo yalikuwa ni maoni ya moja kati ya watu ambao wana influence kubwa katika mitandao ya kijamii. Namzungumzia Mwijaku ambaye kiukweli watu wengi sana wanamfuatilia na uwaga anatoaga burudani kiukweli kila anapofanya interview watu huwaga wanapenda sana the way jamaa anavyoongea, japokuwa huwaga yuko katika favor zaidi kwa wasanii wengine tofauti na Diamond Platnumz na timu yake. Lakini wewe pia unaweza ukatoa maoni yako katika comment section. Dondosha maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.